Chaguo langu ni wewe. Hilo ndo jina la hii simulizi inayosimuliwa kwako nami msimulizi Anko J kutoka hapa Simulizi Mix. Naam. Ingawaji waliishi na mama yake Ramla, mambo yalimwendea vibaya. Ramla alikuwa ni mtu mwenye kushiba. Si shibe ya chakula alichokipenda wala shibe ya uji ambayo alijua vyema. Ramla alishiba shibe ya mtu mzima. Mdundiko alioubeba mbele chini ya kifua chake ulikuwa ni mkubwa kweli kweli. Ilikuwa tayari ni miezi 8 tangu aliletwa nyumbani kwa wazazi wake na mumewe Samir. Miezi 8 imepita. Mkanganyiko ni juu ya giza nene lililotanda juu ya hali yake. Kipindi hicho Ramla alikuwa nyumbani Kisarawe kwa wazazi wake kwa ajili ya kujifungua. Ukitaka kujua uzuri wa mwanamke mpe pakacha bebe. La, kachoka kama mbwa maskini hata hatamaniki. Siku moja Ramla alikuwa nje akipunga upepo majira ya saa 1 za jioni peke yake, amejiraza chini ya mwembe nje ya nyumba yao. Ghafla akiwa hana hili wala lile, alisikia sauti ya unyayo wa mtu ukimfuata pale alipokuwa amekaa. Alinyanyuka haraka na kukimbilia ndani. Akafunga mlango. Mama yake alipomwona alishtuka. Akamuuliza kilichomsibu huko nje. Alimjibu ya kwamba kuna mtu alikuwa anamfuata pale alipolala. Mama yake alimtoa wasiwasi na kumtaka aondoe shaka, kwani historia ya kijiji chao hakuna matukio ya ajabu ajabu yanayotokea wala yaliyowahi kutokea katika kijiji hicho. Ramla alimsikiliza mama yake, lakini hakutaka tena kurudi nje, kwani ameshaingia uoga uliochanganyika na usingizi. Ni bora tu alale kabisa. Ramla alikuwa amechoka kweli kweli kwa mzigo aliokuwa ameubeba mbele ya kifua chake. Aliagana na mama yake akaingia chumbani kwake akalala, na huku akimwacha mama yake akiendelea na kazi za jikoni. Nje kulikuwa kuna wingu zito angani. Baada ya muda ulifuata upepo mkali uliokifagia kijiji kizima cha Kisarawe. Baada ya muda upepo ulivyokoma, mvua kubwa iliyoambatana na radi ilienea na kukifunika kijiji kizima. Giza likawa giza kweli kweli. Ghoruba thizoruba, kila sehemu kulitikisika. Ulikuwa ni usiku wa ajabu katika mwezi wa pili wa mwaka wenye mvua. Mwezi ambao walimwengu wa mahaba waliwatumia wapenzi wao, waliwatumia maua na mavazi mekundu. Siku hiyo wenye kazi walitarajia na kuombea kukuchwe haraka ili waweze kujipatia riziki na ujira wao. Usiku ule ule hatimaye yakawa. Usiku wa saa 8 Ramla uchungu ulimshika, nyonga zilimbana, kisha pumzi kumtoka. Alipata maumivu ya uchungu mno. Yalimkamata tangu kiunoni, yalizunguka mbele ya kinene cha tumbo na kusababisha mwili mzima upatwe na maumivu. Aliugulia kwa maumivu makali sana, kisha ganzi ikamkwida. Mdomo wake aliupanua na kutoa sauti kumuita aliyemzaa. Mama. Uchungu wa kuzaa. Nyie usikieni tu. Ramla aliita tena mama, lakini kimya. Hakuna alichoweza kukisikia, hakuna aliyeweza kupokea kilio chake. Mama yake alikuwa amelala fofofo. Hata kama angelikuwa macho, kelele za radi na upepo mkali ziliziba masikio yake na kumfanya kujikunyata kama paka kando ya jiko. Ilibidi ajikaze binti Ramla. Alijikokota, alitambaa kukifuata kijinga cha moto uliokuwa ndani ya sebule yao. Baridi kali ilimsugua na kuugandisha mwili wake. Hakuweza kusimama Ramla.
Alijiburuza kwa shida akitaka kuufikia mlango kutokea chumbani kwake, lakini nguvu zikamwishia Ramla. Alipumzika kidogo, ingali radi iliendelea kupiga na kumfanya aone kupitia ule mwanga sehemu ya dirisha, kisha kujivuta tena na tena. Alipofika sehemu hiyo iliyokuwa ina moto, lakini isivyo bahati, moto ulizima kwa matone yaliyokuwa yakitoka juu ya paa la nyumba yao ya makuti. Ramla alijiegemeza kwenye jiko akijaribu kuvuta pumzi. Alizipandisha na kuzishusha. Sauti ya uchungu ilimtawala Ramla. Jasho jembamba katikati ya baridi likamtoka. Tumbo liliendelea kuvurugika. Kwa haraka Ramla alitapika. Alipandisha pumzi kisha akaishusha kwa tabu mno. Hali hiyo hakuwahi kuizoea wala kuhisi, hivyo aliingiwa na mashaka sana. Aliita tena, mama, mama. Ramla aliita kisha akakatiza. Alihisi nyonga kumbana kila alipovuta pumzi kwa pupa. Taratibu alianza kutweta kama jibwa wakati wa jua kali. Nguvu zilimuishia tena. Ramla alitulia kwa sekunde chache. Tena tumbo lilimvuruga na kuruhusu mdomo wake kutapika tena. Alitapika Ramla. Mate yalimtiririka. Akakishika kiuno chake na kujinyonga huku anapiga kelele, mama, mama, naumia. Ramla alikuwa akiongea na uchungu wa kumzaa mwana. Sauti ya mguno ikamtoka. Akafungua mdomo wake haraka. Ramla aliendelea kusukuma tena na tena, akiwa kalala chali sakafuni palipoloa maji. Bado safari ilikuwa ikimtaka kujaza pumzi upya. Alifundwa kufanya hivyo na ndio ilikuwa imemtokea. Tena kafumba macho, alifumbua mdomo wake, akaipandisha pumzi nyingi. Kimoyomoyo alijipa nguvu kwa kuhesabu 1, 2, 3. Alizibana pumzi akasukuma. Kazi ilikuwa imemwendea mwishoni. Alipumua haraka haraka kisha akajiegemeza kwa ubavu ubavu. Akainamia mikono yake akasema, Mungu ninusuru na haya majaribu. Ninusuru Mungu. Alisema hivyo Ramla, na kelele alizipiga kweli kweli. Kama karatasi mwili wake ulinywea, pumzi akazivuta, akahisi kutoa mzigo mzito. Sauti ilimtoka tena, mama. Lakini kimya. Hakusikia mtu akimuitikia. Hakusikia kilio cha mtoto, bali mtikisiko kidogo tu aliuhisi. Nguvu zikamuishia, akaweweseka akiita. Ghafla kalegea, maskini ya Mungu akazima. Kichanga hakikulia wala hakikutapatapa baada ya kuzaliwa. Hakikulia kabisa kile kitoto. Mvua iliendelea kunyesha na radi iliendelea kumulika kwa taratibu kweli kweli. Mama Ramla alihisi kibofu chake kushindwa kuyabeba maji yaliyochujwa mwilini mwake. Yaani inamaanisha mkojo ulikuwa umembana mno. Miguu yake alishusha kitandani kwake na kuitoa kwenye sakafu iliyokuwa imejaa maji. Ha, maji au? Alishangaa kidogo. Alitembea huku anakanyaga kanyaga ile maji yaliyokuwa yamefurika mule chumbani kwake. Kwa haraka alipapasa ukutani kwenye nguzo, alikiagiza kidole chake kwenye kitufe cha kuwashia kurunzi, yani tochi. Tochi iliwaka na mwanga wake ukang'arisha kile chumba alichokuwamo. Alipiga hatua kuelekea mlango ulipoelekea sebuleni. Mguu wa kwanza akatoka na kutoa salama kabisa, ukifuatiwa na mguu wa pili. Mkono wake ulizungusha kumulika sebule kabla hata hajatoka. Mama Ramla alishtuka. Macho yake yalipotua kwenye bwiwi la damu. Bintie kanyoka na kitubwana katikati ya mapaja yake.
kilikuwa kimeonekana. Mama mtu akasema, mama yangu. Sauti ilimtoka mshangao. Aliingia chumbani kwake kwa haraka mno na akatoka na wembe, uzi, kanga mkononi. Kisha akarejea akiwa amechanganyikiwa kweli kweli. Alikiviringa kichanga kile kwa kanga baada ya kukitenga na mama yake. Akarejea chumbani kwake haraka haraka na kukilaza, kisha akakifunika vizuri akatoka. Ramla kwa wakati ule alikuwa akiweweseka pasipo ufahamu. Damu nyingi zilimtoka na kuzihamisha nguvu zake zote. Alihitaji msaada wa haraka wakati ule. Mama yake alifika kisha kumshika na kumvuta, akimtoa kwenye dimbwi lile la damu pamoja na maji. Alimkagua na kumvua nguo zote na kumfunika vizuri na kitenge. Ramla hakuwa na fahamu wala hakujua kilichokuwa kinaendelea kwa wakati ule. Mama yake ulishika mkono wa mwanae kujaribu kuunyanyua na kuuachia. Uliendelea kulegea kisha ukatulia. Alimtikisa tikisa na kumgeuza kichwa chake kushoto kulia, wala hakuweza kustahimili. Mama Ramla alipatwa na kiwewe. Alipatwa na wasiwasi. Ramla, aliita hivyo mama mtu wakati akijaribu kumtikisa na kumweka sawa kwenye mapaja yake. Maji yalizidi unga, unga ushakuwa uji. Ramla mwanangu, aliita tena na tena, lakini kimya. Hakuitikia Ramla. Alichukua taa mama mtu na kumulika machoni. Mwanangu. Kilio kilimtoka na kuenea kijiji kizima. Alilia sana. Alipiga kelele kwa nguvu mama huyu. Aliendelea kumshika na kumpapasa Ramla na kumfunua lile tenge alilomfunika na kumshika kifuani, lakini kimya. Akili ilimhama. Alinyanyuka tena na kumshika akihaha kila upande. Hapakuwa na alilolifurahia kwa jinsi hali ya mwanae jinsi ilivyokuwa. Hali ilikuwa ni mbaya mno kwa mwanae. Majirani walifika kusikia kilio cha mtu mzima. Waliingia na kumwangalia Ramla. Alikuwa hoi bin taamani. Hajui linaloendelea duniani. Hajui linalotendeka duniani. Kwani nguvu zilikuwa zimemwishia kutokana na kupoteza kiasi kikubwa mno cha damu wakati wa kujifungua. Haraka majirani walitawala ndani ya nyumba hiyo ndogo. Walimzunguka Ramla na kumshikashika ili kumpima joto la mwili wake. Mapigo ya moyo wake yalisikika kwa mbali. Haraka hawakutaka kupoteza muda, wakamfuata jirani aliyekuwa na gari ili awasaidie kupata usafiri kumwaisha Ramla na kichanga hospitalini. Mzee huyo anayeitwa Mzee Shahibu hakusita, alivaa nguo zake haraka haraka kisha akatoka moja kwa moja akafika nyumbani kwa mama Ramla. Haraka alimpakia Ramla pamoja na mama yake aliyekuwa na kichanga mkononi. Gari likakata njia na kuyoyoma kuelekea hospitali ya rufaa. Mama Ramla, Ramla mwenyewe na mtoto wake wakiwa ndani ya gari hilo. Muda wote huo Ramla alikuwa ni mtu asiyekuwa na fahamu hata kidogo. Hakuelewa kilichokuwa kinaendelea duniani kwa wakati huo. Fahamu zilimwama na kumwachia usingizi mzito usiojulikana siku ya kuamka wala kuteteleka. Aliendelea kulala vile vile Ramla. Kichanga nacho kiliendelea kulia pasipo kunyamaza. Alilia akiwa mikononi mwa bibi yake mzaa Chema pasipo kumpa nyonyo, kwani tangia azaliwe hakuwa ameonja angalau kidogo tu ladha ya ziwa la mama. Bibi yake huyo mweupe mrefu kidogo akiwa na nywele nyingi zilizofungamana juu ya kichwa chake alikuwa makini mno kumbembeleza mtoto huyo aliyekuwa akiendelea kumsumbua akitaka nyonyo kutoka kwa mama yake, lakini lo, mama yake alikuwa hajitambui kabisa. Alikuwa hajitambui mama yake. Hajitambui hata kidogo. Gari lilizidi kuyoyoma, kupanda mabonde na milima, kukatisha njia kushoto na kulia.
Hatimaye waliwasili hospitali ya rufaa ya Kisarawe. Dereva alisimamisha gari mbele ya lango kuu la kuingilia hospitalini hapo. Haraka wauguzi walifika na wengine walichukua kitanda cha magurudumu kwa ajili ya kumbebea Ramla. Wauguzi wote walikuwa makini sana. Walimbeba Ramla na kumkokota kuelekea chumba maalum cha kina mama. Walimuingiza kwenye chumba hicho akiwa na mtoto wake aliyekuwa amebebwa na nesi. Ilikuwa ni majira ya saa 11 za alfajiri. Lamra alikuwa bado ndani ya chumba hicho, huku nje hakuna aliyekuwa akijua. Hakuna kabisa. Hakuna mtu yote alikuwa anajua kinachoendelea. Mama Ramla alianza kuingiwa na wasiwasi. Huenda mtoto wake kapatwa na matatizo makubwa mpaka madaktari wanashindwa kumhudumia tatizo lake mapema. Lakini pia Mama Ramla alijipa moyo na kuendelea kusubiri ili kujua hatima ya mtoto wake. Maana alimpenda sana Ramla, alimpenda. Na hakuwa tayari kumpoteza mtoto wake wa kipekee, mtoto mwenye ndiye huyo huyo mmoja. Naam. Baada ya muda kuweza kupita, hatimaye wakiwa bado wanaendelea kusubiri na kumwomba Mungu, daktari alitoka ndani ya hiko chumba akiwa na faili lake mkononi. Alipofika tu mlangoni alipokelewa na Mama Ramla na yule jirani yake aliyemleta na gari. Mama Ramla kauliza, "Vipi dokta? Kitu gani kinaendelea?" Binti yako anaendelea vizuri na wala msiwe na wasiwasi mama. Ni kweli daktari? Msijali, ni wajibu wangu kuhakikisha Ramla anarejea katika hali yake ya kawaida. Vipi mtoto naye? Pia mtoto anaendelea vizuri na sasa mama yake anamnyonyesha. Kweli daktari? Aisee, siamini kabisa. Vipi tunaweza kuingia kumwona? Yes, mnaweza mkaingia. Daktari alijibu huku akiwapisha mlangoni pale alipokuwa amesimama ili waweze kuingia ndani kumwona mtoto wao. Mama Ramla aliingia moja kwa moja huku nyuma yake akiwa ameongozana na yule jirani mwema. Walipoingia, Ramla alifurahi kumwona mama yake akiwa mwenye hali ile. Mama yake alikuwa na haya kwa jirani yake. Alipoingia tu alimkumbatia mwanae na kumpa pole kwa uchungu uliokuwa umemkuta katika hali hiyo. Alimtaka kuwa makini na jambo hilo, kwani kuzaa mtoto sio kazi rahisi hata kidogo. Ramla alimuitikia mama yake na kisha alimsalimia yule jirani na kuendelea kumnyonyesha mtoto wake, huku drip yenye damu ikiendelea kushuka taratibu kwenye mishipa yake ya damu. Siku hiyo Ramla alimwomba mama yake ampe simu ili ampigie mumewe na kumpa taarifa za kujifungua kwake. Mama yake alifungua mkoba mdogo uliokuwa mapajani mwake kwa wakati huo. Alimpigia simu mumewe aliyekuwepo katika jiji la Dar es Salaam. Simu upande wa pili iliweza kupokelewa na maongezi ya wanandoa hao yaliweza kufuatiwa. Ramla alimwambia juu ya habari nzuri sana kujifungua, alimwambia mumewe. Bwana Samiri alifurahi sana kusikia taarifa hizo kutokana na mkewe kipenzi Ramla. Alimwambia jinsi ya mtoto. Alishukuru mno na kumbusu mke wake ndani ya simu na kumwambia kweli amemletea zawadi kutoka kwa Mungu, mtoto wa kike. Ni furaha iliyoje kwa kupata kimwana. Alifurahi sana Bwana Samiri, alifurahi. Kwa kipindi kirefu walilalamika na kusimangwa juu ya uzao wa familia yake, kwani walikaa miaka mingi bila kupata mtoto. Sasa leo mkewe amejifungua salama salimini. Bwana Samiri alitamani afunge safari mara moja kwenda kijijini huko kumwona mkewe na mtoto wake. Hii yote ilishindikana kutokana na furaha aliyokuwa nayo. Alipanga na kwenda kuomba ruhusa kwenda huko kijijini ajionee yeye mwenyewe juu ya utukufu wake Muumba. Alipomaliza kuongea na simu, aliacha kila kitu alichokuwa kikifanya na kuamua kuandika barua ya kuomba ruhusa kwa ajili ya kuweza kumwona mkewe aliyejifungua, kumfuata kabisa ili arudi nyumbani kwa ajili ya kumlea mtoto wake.
Akaandika barua na kupeleka kwa muhusika. Muda sio mrefu Bwana Samir alipata barua ya majibu kutoka kwa bosi wake na kumtaka asiwe na wasiwasi, aende tu kumuona mkewe pamoja na mtoto wake. Watu wengi, majirani na wafanyakazi wenzake walifurahi na kumpongeza mno Samir. Kumpata mtoto ni heshima iliyoje kwake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, akiona shauku tele moyoni, alijipanga kwa safari ya kwenda Msanga kumwona mkewe kipenzi. Kabla hajaanza safari, aliamua kwenda Sinza kijiweni kununua mahitaji muhimu kwa ajili ya mke na mtoto wake. Bwana Samir alikusanya kila kitu. Alimnunulia mkewe vitu mbalimbali pamoja na nguo za mtoto. Kisha alinunua baadhi ya vyakula kwa ajili ya familia yake huko endako. Ilifikia sasa majira ya saa 6 za mchana. Bwana Samir alikamilisha kila kitu na kuanza safari ya kwenda kijijini Kisarawe kumwona mtoto na mke wake. Ilikuwa ni kama bahati, alipokuwa anatoka stendi ya daladala Sinza, alikutana na rafiki yake aliyekuwa akifanya kazi pamoja. Bwana Samir alimsimamisha rafiki yake huyo aliyekuwa anaitwa Msigwa, kisha alimsabai kwa pamoja wakasalimiana. Kwa vile Bwana Msigwa alikuwa ndani ya gari yake, Samir alimwomba Msigwa amwazimishe gari yake kwa ajili ya kwenda kumwona mkewe huko kijijini Kisarawe. Bwana Msigwa hakuwa na shida, alimsikiliza kwa makini rafiki yake Samir, kisha alitamka asiwe na mashaka, kwani siku hiyo hakuwa na kazi nalo hilo gari. Hivyo aliomba ampeleke tu nyumbani amwache, alafu yeye amwachie gari kwa ajili ya kuelekea huko na safari zake. Samir alifurahi sana kusikia hivyo. Hakuwa na budi kukubaliana na rafiki yake. Aliingia ndani ya gari na safari kuelekea nyumbani kwa Bwana Msigwa ilianza. Njia nzima Samir aliwaza na kuwazua. Alifikiri sana na kuona muda mwingi unaisha bila kuanza safari yake. Alizidi kuchanganyikiwa. Kichwa chake alimfikiria sana mkewe pamoja na mtoto wake huyo walipo. Aliona kama rafiki yake Msigwa anamchelewesha kuanza kwa safari yake, lakini hakuona jinsi. Aliamua kuvumilia jinsi itakavyokuwa, na alijiapiza lazima siku hiyo aondoke na afike kwenda kumwona mkewe na mtoto wake. Ni lazima. Baada ya muda wa nusu saa, walifika nyumbani kwa Bwana Msigwa. Mlinzi aliposikia mlio wa gari, bosi wake akafungua geti ili aweze kuingia ndani. Lakini bila kutarajia ndivyo sivyo, Bwana Msigwa alishuka pamoja na rafiki yake Samir, wakaingia wote mpaka getini. Mlinzi alishangaa kumwona bosi wake akishuka na kuingia ndani kwa mguu, ingawa gari akiwa amelipaki pale nje ya geti bila hata kuingiza ndani kama inavyokuwaga siku zote. Msigwa na Samir walipitiliza mpaka ndani, lakini mlinzi hakutaka kusubiri. Alimfuata bosi wake na kuanza kumuuliza, bosi, kulikoni? Mbona gari umeliacha nje ya geti, niliingiza ndani? Msigwa hakutaka usumbufu, alimfahamisha jinsi ilivyokuwa, naye mlinzi alimuelewa bosi wake. Alielekea getini na kuanza kulifunga geti hilo, huku Bwana Samiri na rafiki yake Msigwa wakiingia ndani. Siku hiyo ilikuwa ni tofauti na siku zote, kwani Samiri hakutaka kukaa sofani wala kupumzika hata kidogo. Hakutaka kabisa. Bi Aisha ambaye ni mke wa Bwana Msigwa alipomkaribisha aliitikia huku akiwa wima, wala hakutaka kukaa chini kabisa. Bwana Samir alikuwa na shauku ya kutaka kuwahi kule anakotaka kwenda. Msigwa hakuwa na namna, alimweleza kila kitu mkewe kuhusu gari kwa ajili ya kusafiri kwa Samir. Bi Aisha ambaye ni mke wa Bwana Msigwa alimkubalia mumewe na kutamka kwamba ampatie tu Samir gari kwa ajili ya kwenda huko kijijini kumwona mkewe. Samir hakutaka kupoteza muda, aliwaaga akatoka na kuelekea getini kwa ajili ya kuweza kuendelea na safari. Ilikuwa yafika majira ya saa 2 usiku, gari iliingia ndani ya kijiji cha Kisarawe. Bwana Samir aliwasili mbele ya nyumba ya wakwe zake. Alipofika hapo alisogeza gari na kulipaki pembeni ya nyumba hiyo. Samir alishuka na kugonga mlango wa nyumba hiyo. Kwa bahati mbaya hakuitikiwa wala kuisikia sauti ya mtu kutoka ndani ya nyumba hiyo. Alijaribu kuzunguka nyumba nzima. Alichungulia ndani kupitia madirishani, lakini hapakuwa na mtu ndani ya nyumba hiyo. Aliamua kuchukua simu yake na kumpigia mkwewe.
Ramla aliipokea simu ya mumewe kwa kumfahamisha na kwamba wao wapo hospitalini, hivyo naye anaweza kwenda huko. Ramla alimweleza jinsi ya kufika hospitali hiyo Kisarawe. Samir hakuwa na namna, aliingia ndani ya gari na safari ya kuelekea hospitalini ya Kisarawe ilianza. Njia nzima Samir alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Alimfikiria mkewe huku alipo hospitalini. Kuna tatizo gani limemkumba Ramla? Maana mama yake alipomjulisha ya kwamba kujifungua kwa mkewe hakumwambia kama siku mbili zote hizo bado yuko hospitalini. Alichojua yeye mkewe aliruhusiwa kuweza kurudi nyumbani baada ya kuweza kujifungua salama. Kumbe bado yuko hospitalini. Lo, basi kuna tatizo kama sio kwake Ramla basi kwa mtoto wake. Aliendesha gari kwa mwendo haraka haraka, alitaka kufika mapema kumwona mke wake kipenzi. Muda wote alikuwa ni mtu wa mashaka juu ya hali ya mkewe na mtoto wake. Alitaka kujua wanaendeleaje. Bwana Samir alifika hospitalini salama. Aliingiza gari mpaka ndani ya hospitali hiyo, kisha alishuka na kuelekea mapokezini. Alipofika hapo, aliwasalimu wauguzi waliokuwa zamu siku hiyo na kuwaulizia alipolazwa mke wake Ramla. Bila kusita walimwambia wodi alikuwepo mkewe Samir. Samir alienda. Kabla hajafika katika wodi aliyoambiwa, alikutana na mama yake Ramla. Samir aliacha tabasamu ingawa moyoni alikuwa ni mtu mwenye mashaka makubwa sana. Walisalimiana kisha mama Ramla alimtaka asiwe na wasiwasi kwa hali ya Ramla ni nzuri. Mama huyo hakutaka kumwambia hali halisi aliyokuwa nayo mkewe. Samir alihitaji kupelekwa wodi alolazwa mkewe. Mama hakuwa na shida, alimpeleka wodini. Alipofika hapo Samir alifurahi. Hofu yote ilikwisha pale alipomwona mkewe akiwa amelala akinyonyesha mtoto wake. Alifurahi sana Samir. Alifurahi mno. Habari za huko mume wangu? Ramla alimsalimia mumewe huku akilitoa titi lake kutoka mdomoni mwa mwanae. Huko nitokako ni salama kabisa, sijui wewe. Hongera mke wangu, hongera sana. Samir alimpongeza mkewe kisha kambusu juu ya paji la uso. Asante mume wangu. Yote ni heri, Mwenyezi Mungu amejalia. Ni kweli, lakini vipi unavyojisikia? Tunaendelea vizuri tu. Afadhali leo tofauti na jana. Naomba basi nimshike mwanangu. Naona umemng'ang'ania kama wakwako peke yako. Haya, mchukue. Utakuja kumchoka tu wewe mwenyewe. Ramla alisema huku akimkabidhi Samiri mtoto. Oh, wow. Samir alimpokea mtoto na kuanza kucheza na mtoto huyo mchanga aliyemweka mikononi mwake. Naam. Baada ya kuridhika kumbeba mtoto huyo, alimrudisha mikononi mwa mama yake. Kisha alimtaka mkewe amueleze ni kitu gani kilichokuwa kinamsumbua mpaka kalazwa siku tatu bado yuko hospitalini. Na kwa nini alimwambia kwamba amejifungua salama kumbe alikuwa bado yuko hospitalini? Ramla alijifikiria jinsi gani atamwambia mumewe. Maana aliona akimwambia ukweli Samir, basi Samir atamchukia mama yake kutokana na kumwacha usiku peke yake akipata shida. Ramla alinyamaza na kumwomba awe mvumilivu mumewe, kwani anaendelea vizuri. Hayo yote ni kutokana tu na masuala ya uzazi ndio ikamfanya kulazwa kwa siku tatu akichunguzwa afya yake. Samir alielewa na kumtaka mkewe ajiandae kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani pale atakaporuhusiwa kutoka hospitalini kwa uangalizi zaidi kwa mtoto. Ramla alishamuelewa na mama yake hakuwa na tatizo. Hivyo alimtaka Samir kuwa karibu na mkewe.
na si muda mwingi kumwacha nyumbani peke yake. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Samir akiwa na mkwewe wakiwa wapo nyumbani walipata kifungua kinywa mapema, kisha walijiandaa kwa ajili ya kwenda hospitalini. Samir alikaa nyuma ya usukani na Mama Ramla alikaa kiti cha pili yake. Njia nzima walikuwa na maongezi marefu kila wakati. Samir alimfurahisha mno mama mkwe wake kwa maneno ya utani utani. Gari lilichanja mbuga na hatimaye waliwasili hospitalini hapo. Walipoingia wodini, walishangaa kumwona Ramla akikusanya nguo zake na kuziweka kwenye mkoba wake. Alipowaona alifurahi, aliwakumbatia na kuambia kwamba alikuwa ameruhusiwa, hivyo anaweza kurudi tu nyumbani. Samir aliona kama utani. Aliamua yeye mwenyewe kwenda mapokezi na akauliza, habari yako dada? Akaambiwa salama, karibu. Asante. Samahani lakini. Bila samahani. Naomba kuuliza, mke wangu ameruhusiwa kurejea nyumbani? Anaitwa nani? Ramla Karim, mwenye mtoto mchanga. Ndiyo, Ramla ameruhusiwa tangu asubuhi kutokana na hali yake kuendelea vizuri, yeye pamoja na mtoto. Tutawaandikia tarehe ya kuweza kurudi tena hapo hospitalini. Nashukuru sana kwa hilo. Pia huduma zenu zimenifurahisha sana, nimezipenda. Usijali, karibu sana kaka. Samir alitoka pale mapokezi na kumfuata mkewe. Kisha alipomgeukia Mama Ramla akamwambia vile alivyoambiwa na nesi yule wa zamu. Mkwewe alishukuru, kisha kwa pamoja wakajiandaa na safari ya kurudi nyumbani. Siku ya pili iliwadia, siku ambayo Samir alitakiwa kurudi kazini. Hakutaka kuondoka na kumwacha mkewe kwa mama yake. Alitaka amchukue mkewe na kurudi naye nyumbani kwake ili kuwa naye karibu. Kama ni kazi basi atamtafutia mfanyakazi wa kazi na si kumwacha na kurejea peke yake. Mama, kama nilivyokuambia kuhusu mke wangu Ramla kurejea nyumbani, nahitaji arudi nyumbani. Ndiyo baba, nalijua hilo. Lakini vipi unapokuwa kazini? Ramla atabaki peke yake nyumbani? Hapana mama, nitafanya kile litakalowezekana ili Ramla aweze kuwa huru. Sasa huo uhuru utatoka wapi kama nyumba nzima yuko pekee? Hakuna mtu wa kumsaidia wala nini. Huoni kama mateso atakayopata mkeo ni makubwa? Si bora umwache tu huku huku. Sema mama, mimi nitamtafutia tu msichana wa kazi ili aweze kumsaidia kazi mbalimbali za nyumbani. Mwanangu, wasichana wengi kwa kipindi cha sasa sio waaminifu hata kidogo. Hivyo naomba umwache tu mpaka pale angalau mtoto atakapokuwa na miezi miwili au hata mwezi, utakuja kumchukua mkeo. Unajua mama, kama wasichana sio waaminifu, basi twende mama nyumbani ukakae na mtoto wako. Uone kama huku utakuwa uko peke yako kijijini mama. Hapana baba, siwezi kuiacha nyumba pamoja na mazao yangu eti nikaishi mjini. Basi haina tatizo, nitajua nini cha kufanya mama, lakini siwezi kuondoka bila Ramla. Sawa, uamuzi ni wako, mchukue tu, ni mke wako. Mama Ramla alisema hivyo, lakini kwa shingo upande. Siku hiyo ilikuwa ni ya furaha mno kwa Bwana Samir pamoja na mkewe Ramla wakiwa na mtoto wao. Bwana Samir alikuwa na shauku ya kuondoka mapema pale kijijini na familia yake. Alitaka kuwa mjini ili kufurahi zaidi na kuwa karibu na mtoto wake mpenzi. Siku iliyofuata ndio siku ambayo Bwana Samir na mkewe Ramla pamoja na mtoto wao Shamsa walikuwa ndani ya gari alilokuja nalo Bwana Samir siku mbili zilizopita. Siku hiyo ilikuwa inafikia siku ya tatu tangia afike kijijini pale kumwona mke wake. Hivyo muda wa makubaliano kati yake na rafiki yake uliisha, hivyo alitakiwa kurejesha ile gari ya watu kwa yeye mwenyewe kama walivyokuwa wamekubaliana.
Bwana Samir alimshukuru mama mkwe wake na kumpongeza kwa juhudi alizozionyesha kwa mke wake huyo. Mama Ramla alifurahi sana, wakakumbatiana na mwanaye huku machozi yakimtoka na kuagana. Kisha Bwana Samiri na mkewe pamoja na mtoto wao mchanga wakaondoka kuelekea kijijini Dar es Salaam. Ramla alikuwa ni mwenye huzuni mno moyoni mwake alipomwona mama yake akijifuta machozi na akajikuta akitokwa na machozi. Bwana Samiri kuna hivi alimtuliza mkewe na kumtamka ya kwamba inatakiwa awe mvumilivu mpaka pale mama atakapoweza kumaliza kulima, basi atamfuata na kuishi naye Dar es Salaam. Naam. Shamsa ni mtoto wa kwanza kutoka kwenye familia ya Mzee Samir na Bi Ramla. Bwana Samir ni mfanyakazi katika duka la dawa serikalini. Alikuwa akiishi katika jiji la Dar es Salaam. Wazazi wa Shamsa walimpenda sana mtoto wao, kwani ndo alikuwa mtoto pekee katika familia hiyo ya Bwana Samir na mke wake Ramla. Muda wa miaka mingi Bwana Samir na Bi Ramla walihangaika kutafuta mtoto bila mafanikio. Walihangaika kwa waganga wa kienyeji na wakaguzi, walihangaika sehemu mbali, matambiko ya kila aina, walikuwa wakisaka mtoto, lakini walikosa mpaka pale siku hiyo Bi Ramla aliposindikizwa na rafiki yake kwa mtaalamu wa tiba mbadala za kina mama, ndipo alipoweza kufanikiwa. Wiki mbili tangu kuanza kuzitumia dawa za mitishamba alizopewa na mtaalamu huyo, bila kutarajia Bi Ramla alipata ujauzito. Bwana Samiri baada ya kugundua kwamba mke wake ni mjamzito, alimuuliza kitu gani kilichosababisha mpaka akashiba ujauzito. Maana Bwana Samiri aliona kama vile maajabu kwa mkewe kupata ujauzito, ila zaidi alifurahi furaha iliyopitiliza. Ndipo alipomchukua mkewe na kumpeleka hospitalini, na majibu yalikuwa ni yale yale kwamba Ramla alikuwa ni mjamzito. Siku zilizidi kwenda na Bi Ramla alizidi kuchoka kwa ujauzito aliokuwa nao. Bwana Samir alimpatia huduma zote mkewe, na siku za karibuni za kujifungua ilibidi ampeleke kwa mama yake kijijini ili Ramla akajifungulie huko, na hayo yakatimia kwa uwezo wa Mungu. Ramla alijifungua salama salamini mtoto wa kike ambaye ndiye Shamsa. Bwana Samir alimshukuru sana Mungu na kumpa pole mkewe kwa kazi aliyoifanya mpaka kujifungua mtoto wa kike mwenye afya bora. Bi Ramla hakuwa na namna, kwani alimshukuru sana mumewe kwa msaada aliokuwa amempatia mpaka kupelekea kujifungua kwake salama. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa kufika salama nyumbani kwao. Walikuwa wamejenga nyumba kubwa yenye vyumba vitatu maeneo ya Ilala Boma. Muda huo Bwana Samir alipaki gari mbele ya nyumba yake akipiga honi kali. Mlinzi aliyokuwepo ndani ya uzio wa nyumba hiyo alikimbilia getini haraka na kuchungulia nje, ambapo aliona gari akajua moja kwa moja na kutambua kwamba alikuwa ni bosi wake amerejea safari kama alivyomtaarifu. Mlinzi alifungua geti, kisha Bwana Samir aliingiza gari ndani ya nyumba. Mlinzi akafunga geti na kuwasogelea. Bwana Samir alishuka ndani ya gari na kuzunguka mpaka upande wa pili, akafungua mlango na kumpokea mkewe akiwa na mtoto mchanga aliyekuwa amemshika. Bwana Samir alimtaka mlinzi kushusha mzigo na kuingiza ndani. Mlinzi alifanya kama alivyoambiwa, huku Ramla na mumewe wakijikokota kuweza kuingia ndani. Wazazi hao wawili, Bwana Samir na mkewe, kwa kipindi chote hicho walikuwa ni wafanyakazi tofauti tofauti. Kwani Bwana Samir alikuwa ni mfanyakazi katika duka la dawa la serikali na mkewe Bi Ramla alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Ilala Boma. Kipindi chote hicho Bwana Samir alikuwa bado akiendelea kufanya kazi ndani ya duka hilo kubwa. Pia mkewe alipata likizo ya uzazi kwa kipindi cha miezi mitatu. Siku hiyo baada ya kurejea na mkewe wakitokea kijijini, muda wote Bwana Samir alionekana kuwa na furaha sana. Alizunguka huku na kule huku akicheza na mtoto. Aliwapigia simu wafanyakazi wenzake na kuwaambia juu ya furaha aliyokuwa nayo. Wengi walimpongeza na wengine walimshangaa kwa kupata mtoto ndo awe katika hali hiyo. Ilishangaza mno. Bwana Samiri hakujali. Yeye alijiona ni mtu mwingine kabisa. Kila alipokuwa akimwangalia mkewe alihisi kumpenda zaidi, kwani alimuona kama ndio siku ambayo mara ya kwanza wanakutana naye pale Sinza Mapambano.
Alimbusu kwa mara nyingine tena, kisha Ramla alimtaka mumewe awe tu na amani, kwani alitakiwa kurejesha gari ya watu siku hiyo hiyo. Lakini Bwana Samiri hakujali wala hakutilia maanani swala hilo. Mkewe alijua kitu ambacho mumewe kinamsumbua ni kwamba hataki kuondoka na kuacha. Alihisi kama kuibiwa. Aliamua kuchukua simu yake na kuanza kumpigia rafiki yake. Hello? Habari yako? Salama tu, niambie Bwana Samir. Ramla amejifungua salama kaka. Kwanza kwa yote nisamehe sana kuchelewesha mpaka muda huu. Wala ina neno bwana, hongera sana. Amejifungua mtoto gani? Wa kike, anaitwa Shamsa. Bwana, bwana hongera sana. Naona unahitajika sasa kufuga mbwa sasa hapo nyumbani kwako. Upeone. Sasa ndugu, naomba basi uje nyumbani maana leo sijisikii vizuri kutoka na safari hii pevu yani. Sawa, haina tatizo rafiki yangu. Ngoja basi nioge hapa kisha nafika hapo muda si mrefu. Sawa sawa, nashukuru sana bwana. Ukifanya hivyo bwana nashukuru mno. Alisema hivyo Bwana Samir. Miaka mitatu ikapita, wanne ukawadia, na hatimaye miaka 5 sasa tangia Bwana Samir na mke Ramla kupata mtoto wa kike aliyekuwa wakimuita Shamsa. Samir siku hiyo ilikuwa ni hali ya mawingu mawingu hivi. Bwana Samir akiwa kazini kwake kama kawaida alishangaa akiitwa na katibu mtasi wa duka hilo na kumtaka aache kazi alizokuwa akizifanya na kumfuata bosi ofisini kwake. Bwana Samir kiroho kilimdunda hatari. Hakujua kitu gani ambacho alikuwa akiitiwa na bosi wake huyo. Alijiuliza tena na tena lakini hakupata jibu. Ndipo alipoona amfuate tu bosi wake akasikiliza alichokuwa ameitiwa. Ilikuwa majira ya saa 6 za mchana, Samiri akiwa ndani ya chumba kimoja kikubwa kilichojaa makabati na mafaili kibao pale ukutani. Bwana Samiri aliongea na bosi wake aliyejulikana kwa jina moja tu la Mwapachu. Alishangaa alipomwona Bwana Samiri akinywea tofauti na siku zote alipokuwa akimuona mtu mwenye furaha. Samiri alikuwa mbali kimawazo akijua kitu, yani hakujua ni kitu gani alichokuwa ameitiwa na bosi wake. Alimwangalia mara mbili mbili huku uso wake ukiwa dhaifu na alitilia huruma mpaka bwana Mwapachu akahisi labda Samiri atakuwa ameambiwa kile ambacho aliitiwa hapo, na ndio maana akawa katika hiyo hali. Samiri, nimepata barua yako kutoka kwa afisa ugavi serikalini, na ndani ya barua hii ikisema kwamba umepatiwa uhamisho kutoka Dar es Salaam na kuhamia katika jiji la Mwanza kuendelea na kazi yako mkoani huko. Bwana Samir alishusha kwanza pumzi ndefu huku akiwa haamini kile alichokisikia kutoka kwa bosi wake kabla hajamjibu chochote. Aliacha tabasamu hafifu kisha akamwangalia bosi wake na hatimaye akaachia kinywa chake. Kisha alichukua kitambaa cha leso na kujifuta jasho lilokuwa linamtoka kwa wakati huo. Alimwangalia tena bosi wake kisha akaanzisha mazungumzo baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu. Ese, mimi nimekuelewa sana Bwana Mwapachu, ingawa sijui huko niendako nitafikaje. Utafika tu Bwana Samir, kwa sababu wewe ni mfanyakazi wa muda mrefu katika serikali yetu. Ya, nafahamu hilo bosi, ila kwamba hapa jijini Dar es Salaam nimejenga, ndipo makazi yangu ya kudumu, nina familia ambayo inanitegemea. Ingawa mke wangu ni mwalimu hapa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa itakuwaje? Usijali Bwana Samiri. Tumeshafanya utaratibu kuhusu uhamisho wako pamoja na kumpatia barua, kukupatia barua kwa ajili ya kuweza kuomba mke wako naye apate uhamisho kwenda huko. Basi nashukuru sana bosi kama mmeanza kulifuatilia swala la mke wangu kuhusu uhamisho wake kikazi. Maana nisingependa kuiacha familia yangu Dar es Salaam alafu mimi nikaishi Mwanza. Katika hilo Bwana Samiri, ondoa shaka kabisa. Tumeshalifuatilia na barua hii hapa unatakiwa uipeleke kwa afisa elimu wa manispaa ya Ilala kwa ajili ya mkeo na yaweze kupata uhamisho.
Alisema huku akimkabidhi bahasha kubwa Bwana Samir. Samir akaipokea. Mtu mwenye mawazo makubwa sana, aliwaza jinsi ya kuhama akiwa na familia yake, kwani kipindi hicho Ramla bado akiwa ni mwalimu wa shule ya msingi na Shamsa akiwa ni mwanafunzi wa darasa la kwanza. Walikubaliana na bosi wake, kisha alimtaka kuwa na amani, kwani mambo yote kuhusu uhamisho wake pamoja na mtoto wake yatafanyiwa taratibu taratibu na bodi inayohusika. Samir alikubali, kisha akaelekea nyumbani kueleza mke na mtoto wake kuhusu uhamisho huo. Wote kwa pamoja walikubaliana. Shamsa akiwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana kuhusu hali hiyo, kuhamia makazi mapya. Aliwaza marafiki zake, watoto wenzake anaocheza nao wote. Alifikiria kuwaacha walimu wake pamoja na shule aliyosoma kwa malezi aliyokuwa akiyapata. Kaliwaza kale katoto. Naam. Bwana Samir pamoja na mkewe Ramla walihama wakiwa na mtoto wao Shamsa mwenye miaka 8 akiwa ni binti wa darasa la pili. Shamsa akiwa mwenye huzuni kila wakati, alifikiria siku ya safari ya kuhama na kuhamia makazi mapya. Hakika hakupenda kuwaacha marafiki zake. Tarehe 29 mwezi wa 7, Bwana Samir alihama na familia yake kwenda mjini Mwanza kuanza maisha mapya, huku nyumba yake ya jijini Dar es Salaam akaiacha na kumwomba dada yake kuja kuishi ndani ya nyumba hiyo, kwa sababu dada huyo alikuwa amepanga. Baada ya safari ndefu yenye mabonde na milima, hatimaye waliwasili mjini Mwanza. Shamsa alikuwa ni mpweke ndani kwa siku kadhaa kutokana na safari hiyo, kwani hakuwa na mtu anayemfahamu wala rafiki katika makazi hayo. Siku zilipita, wiki ikafika, hatimaye Shamsa akiwa bado yupo ndani kusubiria taratibu ili kuanza shule mpya iliyo maeneo hayo waliofikia wazazi wake. Siku moja akiwa bado anasubiria siku inayofuata ili kwenda shuleni, aliomba ruhusa kwa wazazi wake ili atoke nje na kwenda kucheza, sababu alikuwa mtoto wa kuwasikiliza wazazi wake kwa kile anachoambiwa. Mama yake alimruhusu na kumwambia asicheze mbali na nyumbani. Alimjibu ya kwamba hatocheza mbali. Akaondoka na kwenda kucheza huku akiwa na mpira mkononi. Hakupata tabu sana, akafika mtaa wa pili. Aliwaona watoto wenzake wakicheza katika uwanja mkubwa uliokuwepo maeneo ya nyumba waliohamia. Kabla hajafika karibu kabisa na pale wanapocheza wenzake, alisimama. Alikuwa anawaangalia huku anaruka, wengine wakibebana bebana na kujisogeza. Basi naye Shamsa alijisogeza na kuwafikia wale watoto wenzake, akasimama kando yao. Wakati akiwa amesimama pale, watoto wengine waliokuwa kando ya pale aliposimama walimuona. Haraka walimkimbilia na kutaka awape ule mpira wacheze pamoja. Shamsa hakusita, aliutoa ule mpira wake huo na kucheza pamoja na wenzake, kwani ndio ilikuwa lengo lake lililompeleka pale ni kucheza. Sasa wakati wakiendelea kucheza na watoto wenzake, waliruka na kushikana shikana mikono kama michezo ya watoto jinsi ilivyo. Ghafla Shamsa alisikia baadhi ya watoto wenzake kwa miguu. Lo, Shamsa aliogopa haraka mno, aligeuza macho yake na kuangalia kule wenzake walikoangalia. Alimwona mtoto wa kiume maeneo yale akiwa na fimbo mkononi, huku kuna wakati akipiga hatua moja mbele, alikuwa akichezesha chezesha fimbo nyeupe aliyokuwa nayo mkononi mwake. Mtoto huyu akiwa anapiga hatua za taratibu kuelekea kule walipo watoto wenzake. Kila alipokuwa akitembea, kelele za watoto hao ndipo zilipokuwa zinazidi. Aise, Shamsa alichanganyikiwa, hakujua kitu gani kilichokuwa kimemtokea. Alizidi kushangaa kule ambapo watoto wale walinyoshea vidole. Alimwona kijana huyo mwenye umri kama wake, alimwangalia kwa makini na kumdadisi jinsi alivyokuwa akitembea kwa shida. Mtoto yule alikuwa akitembea kuelekea kwenye mti mkubwa wa mwembe uliokuwa uwanjani hapo, akaketi. Shamsa sasa akamuona kwa uwazi zaidi kijana yule aliyekuwa amevaa miwani na fimbo yake mkononi. Ghafla bila kutarajia, muda huo huo kitendo cha hamaki kilitokea kwa watoto wale aliokuwa akicheza nao. Wote kwa pamoja waliacha kucheza na kumwangalia kijana huyo. Kisha Shamsa akasikia kila mmoja wao akisema la kwake kuhusiana na kijana yule mpole.
Akasikika mwingine akisema, ameshakuja tena huyo kipofu. Wengine nao wakaongea, yani angejua kama tumpendi kucheza naye wala asingekuwa anakuja hapa. Do, Shamsa alishangazwa na kauli zao, akaamua kuwageukia na kuwauliza wenzake aliyokuwa jirani yake. Kwani amefanya nini? Mbona mnamnyoshea sana vidole? Mnajua siwaelewi. Alizungumza Shamsa huku akiwaangalia wenzake, nao wakamjibu kwa kumtajia jina la mtoto yule waliokuwa wakimwangalia na kumsimulia. Wakamwambia, huyo hapo aliyekaa mwembeni hapo ni kipofu, anaitwa Jongo. Sisi hatumpendi ila yeye anajipendekeza kwetu. Shamsa hakuelewa ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea kati yao na huyo kijana kipofu kama walivyosema. Ingawa Shamsa hakuwa na uhakika wa kile alichokuwa ameambiwa na wenzake. Hakutaka kuendelea kusikiliza kashfa na dhihaka na maneno ya wenzake. Aliamua kukaa kimya na kujirundikia mawazo tele kichwani mwake. Licha watoto wenzake kuendelea kucheza, lakini Shamsa hakukubaliana nao, kwani alitaka kujua juu ya habari za mtoto huyo wanayemchukia. Kwa nini wamchukie? La, kwa kweli Shamsa mdadisi. Muda wote Shamsa alikuwa akimwangalia kijana yule, huku akiendelea kucheza na wenzake ambao hawakuonesha kumjali kijana huyo. Kila baada ya muda alikuwa anageuka na kumwangalia Jongo. Jongo ambaye toka alipofika alikuwa bado ameketi pale pale akiwa peke yake na fimbo mkononi. Kipindi chote hicho hakuna mtoto hata mmoja aliyemsogelea au kujaribu kuzungumza naye, mpaka ikafika nusu saa nzima akiwa bado ameketi chini ya mwembe huo. Alikuja kumchukua na mtu aliyekuwa alionekana akimfahamu kama mtu wake wa karibu. Alimnyanyua akaondoka naye. Muda wote Shamsa alikuwa akimwangalia kwa macho kuibiabia na kumdadisi kijana yule mwenye ulemavu wa macho. Katika udadisi wake alipata kujua kwamba watoto hao hawakuwa na ukaribu na wala upendo kwa huyo mtoto ambaye ni mlemavu wa macho ambaye amejulikana kwa jina la kama Jongo. Akawaza na kuwazua. Ikafikia kipindi akajiuliza kama yeye pia angekuwa mlemavu basi asingekubaliwa kucheza pamoja nao. Hakuwa akifahamu kwa sababu gani iliyowafanya watoto hao wakamsema na kumwonyeshea kidole kijana yule. Pia hawakuonyesha kuwa na ukaribu kwa watoto wenzao wenye ulemavu. Japo Shamsa alikuwa mwenye umri mdogo, lakini alikuwa amejaliwa kuwa na upeo mkubwa sana kufikiria. Akajua tu moja kwa moja wazazi wao pia watakuwa hawana ushirikiano wa kutosha kuwafunza familia zao juu ya kuwapenda walemavu. Alijisikia vibaya sana Shamsa kuwatenga walemavu. Baba yake pamoja na mama yake kila siku walipenda kumsisitiza juu ya ukarimu na upendo kwa kila binadamu, awe mkubwa ama mdogo, lazima heshima iwepo. Shamsa alijilaumu kwa nini hakwenda kumfuata mtoto yule ili kumchangamsha angalau kucheza naye. Lakini alijipa moyo na kujisemea siku yoyote atakapomwona tena basi atakuwa naye karibu na sio kumtenga kama watoto wenzake wanavyofanya. Shamsa baada ya kucheza masaa na masaa yakaenda kweli kweli tena sana tu, wenzake wakiwa wanaitwa mmoja mmoja na wazazi wao, naye akaamua kuchukua mpira wake na kuaga wenzake, akaondoka kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani alionekana ni mwenye furaha. Wazazi wake walifurahi kumwona mtoto wao akiwa ni mtu mwenye furaha kila wakati. Msikilizaji, siku iliyofuata Shamsa alikwenda tena mapema kama alivyoahidi wenzake. Kwa vile hakuwa na kazi wala shule hakuwa ameanza, kwani alikuwa anasubiria uhamisho ukamilike ili siku zijazo aendelee na shule atakayopelekwa na baba yake. Alipofika hapo Shamsa hawakuchelewa, walianza kucheza kama watoto wanavyopenda. Walicheza michezo mbalimbali kama mpira wa miguu, rede na kamba ya kuruka. Punde watoto wote waliacha kucheza na kumwangalia mtoto aliyekuwa anakuja. Alikuwa ni yule kipofu kijana Jongo ambaye hakuwa na mabadiliko yoyote kama jana yake. Alikuja mpaka karibu na watoto wenzake na kukaa pale sehemu aliyokaa jana. Shamsa alisikia kauli ile ile ya jana kutoka kwa watoto wenzake, tena safari hii wakiambatanisha na kelele nyingi za kumzomea. Kasha kuja tena huyo, huyo lione hilo, toto kipofu hilo. Wenzake waliongea hivyo huku wakiendelea kumzomea kijana yule Jongo kwa fujo. Walisogea mpaka kabisa na njiani kabisa kabisa na mahali pale alipokuwa anakuja yule kijana Jongo. Kisha walirudi mbio mbio mpaka uwanjani na kuendelea na michezo yao. Katika cheza cheza yao, Shamsa alikuwa yuko makini mno kumtazama yule dogo Jongo ambaye tangia amefika hakuthubutu kuwasogelea wale watoto wala kushughulika nao. Yeye aliendelea tu kushikashika fimbo yake na kucheza cheza peke yake pale chini ya mwembe. Ghafla, wakiwa katika pilika pilika za michezo, mara mpira uliruka na kumpiga. Hakika aliyerusha mpira huo akiwa julikani. Kurushwa kwa mpira huo ulisababisha miwani yake kuweza kuanguka chini na kumwacha wazi macho. Jongo akiwa amehamanika kutokana na kitendo hicho bila kutarajia, kiliwafanya watoto wale waliomrushia mpira kuanza kumcheka. Jongo alijihisi vibaya sana moyoni mwake. Akajiapiza, kwa nini aliumbwa vile? Kitu gani alichokuwa amemkosea Mungu? Au kitu gani alichokuwa amekosea kati ya watoto wale mpaka wanamfanyia visa kama vile? Alishindwa kuvumilia, alianza kulia. Shamsa alijisikia vibaya sana kumuona yule kijana Jongo akilia peke yake pale chini ya mwembe. Hakuna hata mtoto aliyemfuata kumpa pole au kumbembeleza. Shamsa alijawa na moyo wa huruma sana, akaamua kwenda ili ajifanye ameufuata ule mpira. Shamsa aliufuata ule mpira. Alipofika hapo alihisi moyo ukimwenda kasi mno, huku mwili unamtetemeka. Alipiga moyo konde akiwa karibu kabisa na yule dogo Jongo. Alianza kuingiwa na moyo kishujaa jinsi gani atamfuata kijana huyo, ingawa watoto wote hawakuwa na karibu naye kabisa. Shamsa wakati anainama na kuchukua mpira huo, aliona wazi kabisa jinsi alivyokuwa dogo Jongo analia. Hapo hapo akarusha mpira wenzake, naye akamsogelea Jongo na kuanza kumbembeleza. Jongo alishangaa mtu anamshika begani. Hakuamini kile alichokuwa kikihisi kutoka pembeni yake. Aliona maajabu ya karne kubembelezwa na mtu, ingawa hakujua mtu huyo ni nani na alikuwa ametoka wapi, maana sio kawaida kwa watoto wa pale kuweza kumsogelea. Sio kawaida kabisa. Sio kawaida. Haikuchukua muda mrefu, Jongo alinyamaza, akafuta machozi yake yaliyokuwa yakitiririka kutoka machoni mwake. Shamsa akaanza kumwongelesha, ingawa kijana Jongo aliona kama anaota vile. Haraka akafuta machozi yake. Baadaye Jongo akaanza kuogopa, akajua watoto wakorofi wameshamsogelea kwa nia kutaka kumpiga. Kwa nini uchezi na watoto wenzako? Shamsa aliuliza baada ya kumwona Jongo akiweweseka weweseka. Hawataki mimi kuwa rafiki yao. Tucheze pamoja, Jongo alijibu kwa uoga, ingawa sauti hakuijua. Kwa sababu gani mpaka wakukatae? Jinsi nilivyo mlemavu, wanadai sina ushirikiano nao kwa sababu sina macho kuona. Shamsa alijisikia huruma sana. Hakupenda kijana Jongo ajisikie mpweke. Shamsa akamshika mkono kijana Jongo akamwambia maneno ambayo yalimwacha Jongo njia panda. Kuanzia leo utakuwa rafiki yangu. Tutacheza sote na kufurahi pamoja na wengine, sawa? Jongo alishangaa, hakuamini kila alichokuwa kikisikia. Akamwambia, sauti yako mbona ngeni kwangu? Sijui unatokea wapi, maana sijawahi kuisikia sauti yako mahali popote pale. Aha. Sisi tumehamia hivi karibuni. Mimi ni mgeni katika huu mji. Na hapo uwanjani nimefika jana baada ya kuona watoto wakicheza na kufurahi pamoja. Nashukuru sana, nitafurahi sana kama tukicheza pamoja. Nashukuru pia, ila sijui jina lako unaitwa nani? Shamsa alimuuliza, ingawa alimjua kwa jina alilotajiwa na watoto wenzake kwamba anaitwa Jongo.
Mimi naitwa Jongo. Sijui rafiki yangu unaitwa nani? Mimi naitwa Shamsa Samiri. Ah, karibu sana Shamsa. Asante sana Jongo. Muda wote watoto wengine wakicheza, Shamsa na Jongo walikuwa bado wako pamoja wakicheza bao lililokuwa limechimbwa na Shamsa chini ya mwembe ule, na kutafuta vijiwe vidogo vidogo na kuvifanya ndo kama kete za kucheza bao hilo. Waliendelea kwa karibu, huku Shamsa akimfundisha Jongo jinsi ya kuruka kamba. Walikuwa karibu sana. Waliongea hili na lile na kufahamiana zaidi, kwani siku hiyo ilikuwa ni yenye nuru kwa kijana Jongo kupata furaha ya moyo wake kucheza pamoja na mwenzake, wakati hakuna siku aliwahi kucheza na watoto wenzake. Walikuwa wanamtenga. Ilipohitimu majira ya saa 12 za jioni, Jongo alimwambia Shamsa kwa furaha aliyokuwa nayo moyoni angependa wakutane tena siku inayofuata. Shamsa alimwahidi Jongo watakutana tena kesho panapo majaliwa ya Muumba wao na watacheza pamoja tena. Vipi baba? Mbona unaonekana una furaha sana leo mwanangu? Yaani mama, leo nimekutana na maajabu kweli kweli. Maajabu gani hayo tena mwanangu Jongo? Leo nilipoenda kucheza nikakutana na dada mmoja hivi, akanifuata na tukacheza pamoja. He, wewe unasema kweli mwanangu? Naona sasa wanaanza kukupenda marafiki zako. Mama yake alimwambia huku akiwa amehamaki, kwani taarifa zote anazifahamu juu ya mtoto wake kutengwa na wenzake sababu ya ulemavu wa macho. Kweli kabisa mama, na kesho nitawahi mapema, nitakapotoka shule nitakwenda tena kujumuika pamoja naye. Mungu ni mkubwa mwanangu Jongo. Naona sasa kilio chako cha muda mrefu sasa kimeisha. Umepata rafiki mwema. Naamini mama ndo hivyo. Siku hiyo baada ya kurudi nyumbani, huku akiwa ni mtu mwenye furaha, alizunguka nyumba nzima akiwa na fimbo yake mkononi. Mama yake alijisikia amani moyoni mwake kumwona Jongo akiwa na furaha, kitu ambacho ni tofauti na siku zote alivyokuwa anaonekana. Jongo alikuwa na desturi yake, akiaga kwenda kucheza umwambia mama yake kila kitu juu ya watoto wenzake, kumtenga na kumsema maneno machafu. Mama yake alimuonya na kumtaka akae tu nyumbani na si kwenda kucheza kule kwa watoto wanafiki wasiojua umuhimu wa wenzao wenye ulemavu. Aliumia mno kumwona mtoto wake anavyonyanyaswa na watoto wa majirani wenzake, lakini Jongo hakukoma, aliendelea kwenda na kukaa pembeni ya watoto wale. Yeye alikuwa anapata faraja japo tu kusikia sauti za watoto wenzake wakicheza peke yao. Siku iliyofuata Jongo aliwahi kuamka asubuhi na mapema. Alijiandaa na kijana Saidi ambaye ndiye aliyemfuata siku ile kule uwanjani, ni mtoto wa rafiki wa mama yake. Alimpitia na kuongozana naye kuelekea shuleni. Siku hiyo hata Saidi alishangaa alipomwona Jongo muda wote akiongea afu meno yake yote yalionekana yako wazi. Yaani alionekana ni mtu mwenye tabasamu muda wote, tofauti na siku zote wanapokuwaga pamoja. Jongo hakuwa mwongeaji sana mpaka pale Saidi alipomuuliza na kumjibu. Basi lakini siku hiyo kila kitu alimsimulia yeye. Saidi alimshangaa sana Jongo, akamhoji, kulikoni, mbona siku hii unaonekana kuwa na furaha kupitiliza? Jongo hakuwa na papara, taratibu akamweleza kila kitu kilichotokea jana yake uwanjani pale. Muda ulivyoyoyoma huku wakiwa wapo shuleni wanasoma na kuandika, kisha wakawa na michezo mbalimbali. Naye Jongo alikuwa na mwalimu wake anayemfundisha kwa kutumia mashine Braille kwa ajili ya kufundisha walemavu wa uoni wa macho kama ilivyo kwa kijana Jongo. Shule ya msingi Majengo ambayo alikuwa akisoma Jongo. Shule hiyo kulikuwa kuna watoto wenye ulemavu wa miguu. Hao walichanganywa na wanafunzi wa kawaida na wale walemavu wa uoni, yani walemavu wa macho, ambao ni Jongo na mtoto mwingine hivi alikuwa anaitwa Mariam, walikuwa kwa wawili. Wanafunzi hawa wawili walikuwa wakifundishwa masomo ya kila aina kutumia mashine zao. Kuna mwalimu ambaye mwalimu wao huyo ni maalum, ndiye alikuwa akiwafundisha kwa kutumia braille na mambo mengine kama vile kwa vitendo vitendo. Mwalimu huyo alikuwa akiishi mbali na kijiji hicho, kwani pia alikuwa akifundisha shule nyingi tofauti tofauti.
Kwa sababu walikuwa walimu wenye kufundisha kwa vitendo walikuwa ni wachache sana. Kwa alikuwa anafundisha shule tofauti tofauti. Katika shule hizo mbili alijiwekea utaratibu wa ratiba ya kila shule na muda wake. Alifundisha kwa kila hatua kama kazi yake jinsi ilivyo. Sasa siku hiyo Jongo alisoma kama kawaida na mwenzake wakifundishwa na mwalimu wao aliyekuwa anaitwa Uweso. Aliwafundisha kwa amani na upendo kwa hali ya juu, huku akiwasisitiza kuendelea kujifunza zaidi juu ya kutumia mashine hizo zenye alama maalum kwa ajili ya walemavu wa uoni wa macho. Walisoma mpaka saa 8 za mchana, ndipo muda ambao wanafunzi wote wanatakiwa kurejea majumbani mwao. Jongo aliondoka huku akiwa ni mtu mwenye furaha. Alikuwa akienda huku akipapasa fimbo yake. Fimbo yake nyeupe alikuwa anapapasa kwa mbele kwa kila hatua aliyokuwa anaipiga. Ndivyo alivyokuwa akizidi kupapasa. Hakika ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake kutokana na ulemavu wake. Ila hakuna tabu kwenda shuleni, alisoma na kuhudhuria vizuri kama watoto wengine. Wakati Jongo akirejea nyumbani alikuwa na furaha ya ajabu pindi alipomkumbuka sana Shamsa. Aliona muda wa kucheza ndo ulikuwa umewadia na kutaka kukaa mbali na Shamsa. Alijua kwamba msichana huyo ni mtu mwema kwake, hivyo alifanya hima kuwahi kurejea nyumbani mapema mno. Siku hiyo alifika mapema nyumbani, tofauti na siku zote arejeapo nyumbani. Mama yake alimshangaa na kumuuliza, kulikoni mwanangu Jongo? Jongo hakuwa na shaka kuweza kumjibu mama yake. Alikuwa ameshamwambia kuhusu urafiki alioupata siku iliyopita. Mama yake hakuwa na namna, aliacha tabasamu tu pana na kutikisa kichwa chake kwa masikitiko. Jongo alikula chakula kama kawaida, kisha alipumzika kidogo na kumwaga mama yake ya kwamba anakwenda kucheza uwanjani kwa watoto wenzake. Mama yake alishangaa na kumuuliza, mbona bado mapema sana? Saa 8 jua hili kali linawaka mwanangu. Alihamaki sana na kumwona mtoto wake akiwa kwenye harakati za kutafuta viatu vyake ili aweze kuondoka. Mama yake alipomwona anahangaika na kupapasa papasa ili kuvuta viatu vyake pale mlangoni, alimtafutia na akampatia. Jongo alivipokea viatu hivyo na kuviweka miguuni mwake na kumwaga mama yake. Kwa heri mama, tutaonana baadaye. Kisha akaondoka kijana Jongo. Naam, msikilizaji, je, ni nini kitakachoweza kuendelea katika hii simulizi inayoitwa Chaguo Langu Ni Wewe? Nikusihi usikose katika sehemu ya pili ya hii simulizi iliyosimuliwa kwako nami msimulizi Uncle J.